Bali ya mkoa huu. Yaani haiwezekani mtu anayekaa Songea asiwe na uelewa wa kutosha kuhusu makaa ya mawe. Anaishi Songea ashindwe kutumia makaa ya mawe kupikia, si sawa. Kwa hiyo lazima tufanye ule mkutano wetu wa makaa ya mawe vis-a-vis nishati mbadala, ili tusifyeke miti kwa wingi na watu wetu waweze kurahisisha maisha, kwa sababu unapokuwa na mkaa wa mawe wa kupikia unafanya uchumi uwe mwepesi zaidi. Na ni vizuri tukawaeleza wananchi bei inaongezeka ya mbolea. Kwanza bei yake huwa ina fluctuate. Fluctuate maana yake ni kupanda na kushuka. Na kwa nini napanda na kushuka? Kwa sababu mbolea nyingi tunaagiza nje ya nchi. Ili uagize lazima uwe na fedha za kigeni, na mkato kati ya dola na shilingi unapanda panda na kushuka. Kwa hiyo ni sawa na mafuta tu ya petroli na diesel. Bei ya mafuta ya petroli leo si ndivyo itakavyokuwa mwezi ujao, inaweza ikaongezeka kidogo au ikashuka. Kwa wananchi lazima waelewe hilo. Na zipo changamoto kidogo ambazo fedha za mauzo ya mahindi katika mji wetu zimechelewa kidogo, na wengi wamenuna, lakini serikali inashughulikia, na nadhani mpaka sasa, leo asubuhi nilikuwa nashughulikia, kuna wananchi wameuza mahindi NFRA lakini hawajalipwa fedha zao, lakini wanataka kuweka kwenye mahindi yao mbolea kesho. Tumefanya utaratibu, tunao masupplier giants wa mbolea wana tani 1000, wana tani 2000. Tukithibitisha kwamba wewe kweli umeuza mahindi yako kule na hujalipwa hela na unahitaji mbolea, tunaweza kukupatieni ofisi ya mkuu wa wilaya kushirikiana na NFRA, tunaratibu hilo zoezi. Tunakupeni mifuko kama unahitaji. Wengine tumewapa mifuko 400, wengine mifuko 500. Kwa wapo wananchi ambao wana hali ngumu. Na timing ya kilimo, usipoweka mbolea leo, ukiweka next week basi yanaharibika, hutavuna mwaka kesho. Kazi yetu sisi ni kucoordinate hiyo hali, watu wapate hiyo mbolea. Tunaweza tusiwape hela leo, lakini mbolea tunaweza kukupatia. Hata ukitaka mifuko 500 tutakupatia. Wapo wafanyabiashara waaminifu ambao wanaiamini serikali kwamba itawalipa, na sisi kwa sasa tuna guarantee kama viongozi wa serikali, ili wananchi wasipate majonzi, wasihuzunike sana, ili tunaweza tukalimaliza kwa namna hiyo. Katika mji huu mimi toka nimekuja hapa sijawahi kusikia mtu ameporwa fedha kwa kutumia mtutu wa bunduki. Miaka 4 nimekaa hapa sasa sijawahi kuona mtu ameporwa fedha, ila wameibiwa. Wengine nimeambiwa wameibiwa, wengine wiki iliyopita nimeambiwa wameibiwa, lakini nikauliza wameibiwa ibiwaje? Wameibiwa, waliambiwa kwamba waweke kwenye guest fulani hivi, alafu zile hela zitaongezeka. Milioni 100 hela hazikuongezeka, alafu zimepotea milioni 100. Nikamwonea huruma sana. Mfanyabiashara mwingine kaibiwa fedha jana, sijui alikuwa anataka kuzipeleka zikazalisha, akazalisha kwenye madini. Yaani ni muuzaji, anauza duka la tajiri wake, alafu anachukua hela anaenda nazo huko Mkenda mpakani, sijui amekutana na watu wa Msumbiji kule, wamempiga Kiswahili namna gani, naye ikapoteza karibu milioni 130. Kwa hiyo kama kuna upotevu wa fedha katika mji wa Songea, basi upotevu ule ulitokea kwa sababu ya ujinga.
Eneo lingine ni dhana kamili sasa ya bima ya afya kwa wote. Tuna takriban maeneo 6 ambayo yanabebwa. La kwanza kabisa ni malipo kabla ya huduma, lakini la pili ni uchangiaji ule wa pamoja, na la tatu ni kuchangiana. Hapa tunazungumza kuna watu wenye uwezo na wasio na uwezo, kuna wagonjwa na wazima, lakini tunachangiana. Lakini kuna usawa. Hapa tunazungumzia masuala ya kupata huduma kwa usawa wote, sio huyu anafikiriwa tofauti, yani kunakuwa na magrade au na madaraja, hapana. Lakini kuna huduma za afya tunataka zipatikane. Mtu akienda, mgonjwa akienda kwenye kituo cha kutolea huduma za afya, basi azipate zile huduma. Lakini uwajibikaji wa pamoja, hapa tunazungumzia serikali kwa ujumla wake, lakini kwenye skimu za bima ya afya, vituo vya kutolea huduma na lakini wananchi, hapa tunapata uwajibikaji wa pamoja. Hiyo ndio dhana. Katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, kuna wateja wengine wanakuja kwa ajili wana dharura, wamepata dharura, na kuna wengine wana magonjwa sugu. Sasa magonjwa sugu gharama zake ni kubwa sana. Sasa hili lote limeenda kubebwa na serikali likihusisha pamoja na hawa wananchi wasio na uwezo. Hao wote kwa ujumla wao wanaenda kugharamiwa na mfuko kutoka serikali kuu. Aidha, katika utoaji wa huduma tutakuwa na hizi huduma za rufaa, ambazo hizi huduma za rufaa tuna huduma kama 4. Kuna rufaa ya mgonjwa, kuna rufaa ya taarifa za mgonjwa, kuna rufaa za mtaalamu au bidhaa za afya, lakini kuna rufaa ya sampuli.